32:30 nikawa na wasiwasi, na mimi nikajitahidi na dakika 31 nikawa hapa, nikakuta baadhi wameshafika zamani na kumaliza sala zao. Kumbe niwapongeze katika hilo. Basi twende kwenye tafakari yetu. Nimegusia mwanzo wa ibada kwamba leo katika kanisa tarehe 30, kila tarehe 30 mwezi wa 6 tunawakumbuka watakatifu mashahidi wa kanisa la Roma. Katika kanisa Katoliki, mwe makini sana mavazi, rangi ya padre anayoitumia. Ukiona amevaa rangi ya kijani, ujue ni kipindi cha kawaida, hakuna mtakatifu, hakuna sikukuu yoyote ile, na mara kwa mara rangi ya kijani huwa tunaitumia siku za Jumapili. Sasa ukiona padre amevaa rangi nyekundu, na kanisani kwa mfano makanisa mengine ungekuta hata vitambaa vinavyotumika ni vyekundu, maana yake hapa anakumbukwa mtakatifu aliyekufa, lakini si kifo cha kawaida, bali huyo mtakatifu alikufa kwa kumwaga damu yake, labda aliuawa, lakini alikufa kwa kumwaga damu na si vinginevyo. Kwa mfano kama leo naona tumevaa nyekundu, tunawakumbuka wa mashahidi wa kanisa la kwanza la Roma, ambalo nitawaelezea kwa kifupi. Jana hapa mlikuwa tarehe, si ndio? Jana vile vile tulitumia rangi nyekundu, tulikuwa tunawakumbuka watakatifu akina nani? Petro na Paulo. Petro na Paulo najua waliuawa vile vile. Petro mnajua alikufa kifo cha namna gani? Yeye alikamatwa akafungwa. Tena mnakumbuka somo la jana lile. Alifungwa akawekwa ndani kule ndani ya gereza. Alafu yule kiongozi kama rais wa wakati ule mfalme alikuwa na wanajeshi na walinzi. Walikwenda wanaweka walinzi wanne wanne, amefungwa kama huyu. Walinzi hapa askari wanne pale askari wanne pale askari wanne. Ila usiku malaika wa Bwana alienda akamgusa begani, Paulo akasema twende. Ile minyororo ikajifungua yenyewe. Akaanza kumchukua hivi, anamchukua hivi mpaka kule alipomtoa kule nje kabisa. Alafu akasema sasa ondoka. Petro, soma somo la jana. Somo la tafakari nasi mje msome wote. Petro anasema hivi, anashangaa, anasema hivi ni kweli au napata maono? Sawa? Lakini baadaye alikuja kukamatwa akawekwa msalabani. Alafu yeye akasema msiniweke msalabani kama Yesu. Yesu naona yuko kichwa kiko juu, miguu iko chini. Yeye alisema siwezi nikawekwa msalabani kama Bwana wangu Yesu Kristo. Badala yake mimi miguu iwe juu, kichwa kiwe chini, nimweke mtu msalabani. Ipi ni rahisi? Kwa mfano wewe ungesema kuweka msalabani, kuweka msalabani hivi kama Yesu alivyo, au kichwa chini miguu juu, ipi itakuwa rahisi mateso kidogo?
Ya Yesu imekuwa rahisi.
Ya Yesu najua ni rahisi. Yaani sasa hata mtu akushike kwa dakika chache tu, ashike miguu yako kichwa kiko chini, utaanza kusikia harufu ya damu na mwili. Tuko pamoja wapendwa? Paulo yeye alikatwa kichwa. Sasa sijui nani hapa, kwa mfano mtu alete panga hapa, asema mnapenda nini? Haya, sasa naomba nyote muingie Uislamu kwa mfano, ambaye hataki apite hapa aone cha moto, halafu mchukue kama mwanakwaya mmoja aanze kumchinja pale. Nani kati yenu atasema mimi bado namkubali Kristo? Mmenipata? Sisi dini tunaichukua, lakini tuna bahati kwamba hali ni nzuri, tuna usalama. Sasa twende kwa watakatifu wa leo. Yesu wapendwa, alipofariki pale, aliacha wafuasi, na walikuwa wachache sana, na wanasema mwanzoni hata walikuwa wana makanisa kama haya, walikuwa wanaenda kwa mfano kwa familia fulani hivi au kwa familia yako, wanasali hapo, wanamega mkate. Sasa kadri walivyokuwa wanakuwa wengi, ndio makanisa kama haya yakaja kujengwa. Sasa kilichotokea, hawa mashahidi wa kwanza wa kanisa la Roma ilikuwa hivi, ilikuwa mwaka kama 64, miaka kama 30 hivi baada ya Yesu kukufa. Sasa ulitokea moto katika mji wa Roma, moto ukawaka ukaunguza majumba na nini. Sasa moto ule ulipowaka na kuunguza majumba, watu Mfalme au kiongozi, kwamba yeye ndiye amechoma moto kusudi majengo yaungue ili aweze kujenga mji mpya. Sasa nyie wote wengi wenu simeshafika mjini. Humu kijijini kuchoma moto kwamba nyumba moja ile ipokeze iunguze nyumba nyingine sio rahisi. Si nyumba ziko mbalimbali. Sasa mjini tunajua nyumba zinakuwa zimeshikana, ziko karibu karibu. Kwa ukichoma nyumba moja inapokeza kwa nyingine, inapokeza kwa nyingine. Sasa watu walipomlaumu yule Kaisari, alikuwa anaitwa Nero, mfalme Nero, akaamua, unajua kuwa kiongozi ukilaumiwa maana yake ni hatari. Kwa akaamua kugeuza kibao, akasema waliochoma moto mji huu ni wale wa Kristo. Sasa watu alafu akaanzisha vita vya kuwasaka Wakristo kila mahali walipo, wanauawa. Kwa hiyo waliuawa watoto, watu wazima, akina baba, akina mama. Ukisoma historia ya kanisa, kwa sisi tuliosoma historia ya kanisa, ile miaka ya kwanza karibia miaka kama 300 hivi, hali ilikuwa ni ngumu. Wakristo walikuwa wanauawa sana, na ni kwa sababu moja, wale watu wa mwanzo wazungu kule, na wao walikuwa na imani zao za jadi za kuabudu miungu wengine kama sisi tulivyokuwa tunafanya. Tuko pamoja. Hata ukienda Saudi Arabia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanzisha dini ya Kiislamu alienda pale Maka. Umeshaona kwenye television Waislamu wanapokuwa wameenda kuhiji, kuna kitu fulani kama cheusi wanakuwa wanazunguka hivi, inaitwa Kaaba. Pale walikuwepo watu wanaabudu miungu wengi wengi. Alipopata ufunuo Mtume Muhammad, na yeye ilikuwa hivyo, akaja kuambia mwache kuabudu miungu wengine, ni Mungu mmoja tu, Allah. Walimkimbiza vibaya sana, wakataka kumuua. Na ndivyo ilivyo hata sisi. Kwa mfano, ukiwa na imani yako, mtu anataka kubadilisha, unapata shida. Ni kama Yesu, unaona mko wa Kristo hapa, mnamwamini Yesu. Kwa mfano aje mtu sasa hivi alete dini tofauti na Kristo, alafu awaambie mwende kule, mtakubali? Sasa siku hizi sasa hamwezi mkamuua, kwa sababu serikali itakukamata, polisi watakukamata, mbona unaua mtu? Lakini kwa wakati ule rais alikuwa anaamuru kuua wote hawa wanakufa. Kwa sasa kilichotokea wapendwa, watu wengi wakauawa, watoto, watu wazima, kina baba, kina mama. Kwa hiyo leo ndio tunawakumbuka hao watakatifu, mashahidi wa kwanza kabisa wa kanisa la Roma. Tumeelewana? Ndiyo maana tunawakumbuka. Alafu kwenye kanisa letu iko hivi, mtu anayekubali kuyatoa maisha yake kwa ajili ya Kristo akamwaga damu, mara nyingi hao unakuta wanakuwa watakatifu, kwa sababu ni ushuhuda wa hali ya juu. Tuko pamoja wapendwa? Wewe fikia kama hapa mtu anasema kwamba unamfuata Kristo, anakutengenezea mazingira, anasema acha dini yako, unakataa na kuua, unasema niue. Ni ushuhuda wa hali ya juu. Sasa hao watu hawakuuawa kiurahisi. Wengi walikuwa, wengine baadhi wanawaweka msalabani, namba moja. Wengine ukienda kama Roma, mje mwende kuhiji, japo ni gharama kubwa kwenda Roma kuhiji. Roma kuna mahali fulani kuna kama kiwanja cha mpira. Si unaona kwenye television viwanja vya mpira vilivyo, unakuta wanaweka ngazi hivi, watu wanakaa wanaangalia watu wanacheza. Sasa kule Roma wakati ule ulikuwa unakuta watu wanazunguka kiwanja kama hiki kikubwa, alafu kule chini wamefuga simba. Simba wana hawampi chakula kwa siku kama tatu, alafu wanamchukua yule Mkristo wanamtupia, alafu wanashangilia kuona simba anavyokurarua. Sasa niwaulize, kwa mfano wewe umekamatwa na unajua kuna simba atanirarua, tena mwenzako mmoja unaona wamemtupia hivi, unaweza ukaendelea kuamini Kristo? Nawauliza, unaona ilivyo ngumu? Ndiyo maana unaweza mtu ukarudi nyuma ukasema hapana, ngoja niyaokoe maisha yangu. Au nilivyowapa mfano, mtu mmoja akasema, anasema nyinyi wa Kristo, anayesema namwamini Kristo apita hapa ni nani? Ni mkate panga kama anaamini hivi.
Anaweza kusema ngoja nijifanye kwamba mimi simwamini Kristo, alafu baadaye nitaenda kuungama mambo yaishi, ngoja nidanganye. Wale ni mbele kwa mbele, hakuna kuogopa. Kwa wanamleta mnyama simba na wararua, anachana chana vipande vipande. Wengine walikuwa wanawekwa msalabani, Wengine tena hii ndio sasa ya ajabu sana. Wengine walikuwa wanachoma moto usiku eti ziwe kama taa za barabarani. Umenipata? So unajua barabarani kuna mitaa. Kwa mmoja wanakutia kiberiti hapa, mwingine wanakutia kiberiti pale, wanamwagia labda petroli kwamba ziwe kama taa za barabarani. Mmeshaenda hija Uganda? Nani ameshaenda hija Uganda?
Nimeshaenda.
Umeshaenda? Nani mwingine ameshaenda? Muje mwende Uganda, ni karibu hapa Kampala. Kutoka Kampala kwenda Uganda, ni Kagati mbali kwenda Mbarara kama shilingi ngapi?
Huwa zinalipa 60,000 kwenda na kurudi.
60,000 za Kitanzania. Ya. Hebu mje mjipange. Mwaka kesho huwa ni tarehe 3 mwezi wa 6, kila tarehe 3 mwezi wa 6. Ndio unadunduliza kidogo kidogo tulia, mje mfike pale muone. Watu walikuwa na uwawa pale. Yaani unakuta mtu anakusomea kumbuka wapi umesimama. Mbakukomera mzigo gwe kuzunguka alafu mbakutere kibiriti. Unaona? Fikia waweke kuni wa kuzunguka, yani hivi niko mganda gwenku abakuterwe kibiriti. Mzee Dezi, unaweza kukubali? Sasa wakikutia kiberiti wewe mmoja ili kutishia wengine kwamba sasa ni hivi, ubileka hapana. Lakini walikiri imani yao. Ndio maana nawaambia sisi hapa tunaishi vizuri sana Tanzania. Kuna watu wanateseka kwa imani yao. Ukienda nchi kwa mfano kama Saudi Arabia, aise, ni Uislamu hakuna kusali. Ukienda kama Pakistan, makanisa yapo, lakini wakati wote mnaweza mkawa kama jamaa wakaja wakawalamba mapanga au wakachoma moto kanisa hili. Kuna yasema haya yote wazee wangu, kuambia kwamba hii imani tuliyonayo tuishikilie vizuri na tusiumbeyumbe, na tuwaombee wale wengine ambao maisha yao ni magumu sana ya kiimani, ili Mungu awasaidie. Sasa tumalizie na somo la leo. Sitaki wacheleweshe mwenye mayamza kusoma mwana. Akampire ngo mwana ngo mairanga ndabo baita ge mwana kongurira ite. Usanga ngudeze mwana nzimkunguro mwako kwa mfano. Na kwa watu bagamba eti. Sasa nimalizie, mimi sitaki niwacheleweshe. Mmesikia somo la pili, la kwanza nimeliacha refu na sasa la pili. Yesu anatembea hivi. Mtu mmoja akamwambia hivi, Yesu, nitakufuata kokote uendako. Yesu alimjibuje yule mtu? Kwamba mbweha wana mapango mahali pa kulala, ndege si wanaviota na wenyewe wanalala humo, lakini mimi sina mahali hata pa kuweka kichwa changu. Maana yake nini? Kwamba uwe tayari sawa kunifuata, lakini ujue si kwa kunifuata kwamba unakuja kupata mazuri, si ndio maana yake? Kwa sababu mimi mwenyewe sina mahali pa kulala. Alafu mmoja wa wanafunzi wake na yeye akasema hivi, Bwana, nitakufuata, lakini naomba ruhusa kwamba sasa nimzike baba yangu. Unaona ilivyo kama sababu nzuri, iwa kuofere iwe kwa fere nyuko ya onanga so yao. Alafu Yesu inabidi kwenda kumtumikia Yesu. Si unaona kuzika baba yako au mama yako ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri. Sasa Yesu anataka kutuonyesha kitu kimoja hivi. Kuna vitu katika maisha yetu ambavyo vinaweza vikaonekana ni sababu, tena sababu za msingi, lakini vinavyoweza vikakufanya wewe usiwe mfuasi mzuri wa Bwana Yesu. Kama kitu gani? Hebu nipe mfano. Kama huyu amesema kwamba niza kujirachi kuzikata tafira kana manamuzi komperezo rukusi marafu niza kuhinga nikufuate, ni kitu kizuri. Sasa na sisi zipo sawa. Unaona, kwa mfano jana mlitangaziwa kuja kusali, si kwamba nyie mliokuja, wale waliobaki nyumbani mtakuta wamefanya kazi kubwa, labda wameshavuna magunia mawili ya kahawa, au kama ingelikuwa ni kilimo bali msigwa gwango mu barabara. Hapana. Kwanza unaweza ukatoka hapo ukaenda nyumbani ukakuta uliyemwacha bado amelala. Nasema uongo?
Au kuna mtu mwingine sasa hivi anaweza kusema hivi, za kusomea ya bwancha kanyimuke bwanza njende nkachirera mpondere akantu fulani, lakini kwa kumara pale uwezo ukaenda Kirera. Mimi nakaa mjini pale Tabora, ni wafanyabiashara mjini pale katikati, mama unapofahamu. Kuna mtu ambaye sasa sisi kwenye kanisa letu tuna misa asubuhi saa 12 kama asubuhi ya leo, na saa 6:30 mchana tuna misa nyingine. Kuna mtu mnakuta ikifika saa 6:15 anafunga duka lake anakuja kusali. Misa ni nusu saa. Baada ya hapo anaenda anafungua duka. Lakini mwingine anasema hivi, nifunge duka, nikifunga mteja akaja kwa mfano napoteza hiyo pesa. Unaweza ukawa umefungua duka lako ili kwa risali zima hata masaa mawili usipate mteja. Tumeelewana? Au kuna vitu vingine sisi waamini yetu huwa tunawaambia. Unaweza kuwa unafanya shughuli zako umemwacha Mwenyezi Mungu, si ndio? Nkate mwana uziguza na upata mamilioni gawe 5 10. Chukaganya maana kugia kula batoka manyi. Yesu wakati mwingine mnatoa sadaka. Usanga mtu anatoa kanya kasadaka ka gatano kanya kine vipendo bikuti. Halafu ine noti na sigara. Unaweza ukaziacha hapo mtoto wako akaugua zote ukazimalizia siku hospitalini. Tuko pamoja? Nango yerizenke misiri nkati bwana. Abajinyuma wote bakurugamo. Unataka kuona, unaona sijui babu yako amekuja anakaa pale siku 3 4 na umchumbira na abiria. Baadaye unaona sijui baba mkubwa amekuja, manya mkamwana wawe neiza, manya swe nkuru yawe na ajira. Amera kona ngaho. Kifa mera kanje kana kusema ni garagara. Tokubona igarani. Tuko sawa. Mimi wanakwaya huwa nawapenda sana. Nyie mnafanya zoezi mara ngapi kwa wiki? Mara mbili. Siku gani na siku gani? Jumatano na Jumamosi. Mkija hapa kufanya zoezi Jumatano, mnaweza mkatumia kama muda gani? Saa moja, masaa mawili. Masaa mawili au matatu. Kwa hiyo kwa wiki mnatumia masaa kama 5 mpaka 6 kwa ajili ya kujifunza nyimbo za kutuimbia Jumapili. Lakini wanaweza wakapanga jumuiya fulani kuja kudeki hapa. Ukakuta wanakuja watu wawili kuja kudeki hapa, wengine hawaji. Hata mmoja hapatikani. Sasa no ya basi sasa. Kwa mfano destiny yako inaitwaje?
Mtakatifu
Sasa unasema Mtakatifu Marita, unaona kwamba tano abakazi ali.
Mwili
Hakuna kina mama, hakuna kina baba.
wapo.
Sasa wanategeana. Lakini hata yule mtu mmoja aliyekuja akadeka hapa wawili, nyinyi mnakuja mnapata baraka kwa Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo wewe huwezi ukaijua. Na wanasema kadiri unavyotoa ndivyo unavyopata. Hiyo ndio nani, ndio siri. Na wanasema hakuna mtu ambaye amekuwa tajiri kwa sababu ya ubahili wake. Abakoma mbamanyi. Omuntu no bakomeza okunywa tagwa kuhereza. Tari omuntu yabere mutajiri kwa sababu takuhereza takutoa ebintu byawe nene. Hapa anaweza akawepo mtu mtoto ameshinda kwenda kidato cha kwanza pale Nyabishenge, si ndio? Mtoto wake kabisa yule baba au mama hana uwezo, alafu unaweza kuta una uwezo kabisa, ni mwanikezo zilize kabisa, lakini ukumgambira nkuhereze na elfu 10 zonka kuresa temu takujikuhereza. Lakini si kwamba utaenda mbali sana, lakini mwisho wa mwisho kwanza atakuviacha, tutaviacha. Hivi unafahamu hilo? Nilikuwa nawaambia watu majuzi hapa, hata ungelikuwa na duka la kuuza masimenti na manini, si ndio? Utakapokufa wale wenye pesa makaburi wanajengelea, wanachimba mateka matofali na tiles, mwili wako wanaweka vizuri, si ndio wanafanya eh? Sasa ndio wako kwenye duka la hardware, yani na kuuza masimenti nachi, kaburi lako watalijenga kwa mifuko labda 5 ya simenti eti na vigae kama box kama 10, alafu yale masimenti yote na mavigae unaacha. Afu abantu kama kuba bali harufu babanza kuya ebintu byawe. Sasa huwa ndivyo watu wanafanya. Ebitoke bikuba byo mu nju nibyo bakutema. Koko ine nk'omusiri gw'ebigusa nibyo bakwamba lya harufu. Koko boyerize ebichori nkati abayuzi abantu. Bayuzi.
Tumeelewana? Mali hizi tuzitafute, lakini mambo ya kupita tumshikilie Kristo katika maisha yetu, si ndio? Kwa hiyo muendelee kumpenda Mungu. Mimi nawapongeza sana, nawapongeza sana. Alafu msipate sababu ambazo si za msingi zinazoweza kufanya kwamba eti usije. Yule mtu alisema anaenda kumzika baba yake, ni kama sababu. Na kwa mfano nitoe mfano, kama mtu ambaye hakuja kusali leo kwa mfano, anaweza kutoa sababu gani kwa kubaki nyumbani? Nipe mfano.
Nenda shambani, naweza kusema naenda shambani.
Mfano. Ngoja niende shambani wapi? Sababu nyingine? So, kama anauma kikweli kweli sawa. Sasa akina mama wenye watoto kama hao unakutana singiza. Mwana kwa kumwambia mtoto wa kumtoa kuja kuja kuzaati ngabo mwana sasa kile vile nusu. Chokanya sasa usangani muka kana jenesi njo. Ajapo ndabona ndio ni mtero. Sasa basi mwana umukanisa ngwe wewe kumtera choka kwa ni heri kutakumtera. Sijui mnanisikiza wapendwa. Basi mimi niachie hapa. Lakini niwaambie muendelee kuishikilia imani, mumuogope Mungu, mshikilie imani. Tumsifu Yesu Kristo.